Wa 5. Uzazi wa kanisa ni Roho Mtakatifu, ndio kanisa lilizaliwa ndani ya Roho Mtakatifu. Warumi 5 na mlango wa 5, tuanzie na ule mstari wa 5. Hebu soma katika jina la Yesu.
Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Amen. Ninataka niseme kwamba madhehebu yote ya Kikristo hata Uislamu wanajua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wanajua Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Namba mbili, wanajua kwamba Roho Mtakatifu ni upendo wa Mungu kwa kanisa na kwa watu wake wale wapendao. Amen. Yaani ni nafsi ya Mungu na ni Mungu. Wakati nikisoma ya maandiko, nilikuwa nimekaa pale ofisini, nimekaa pale nikiomba, nikasema ni nani awezaye kufundisha habari za Mungu kama Mungu hayuko ndani yake? Kwa sababu ukiniambia nifundishe Roho Mtakatifu, nitamfundishaje? Maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Unawezaje kumfundisha Mungu, kuongea Mungu? Unajua ni jambo gumu kumuongea Mungu, kumuelezea Mungu kwa watu. Maana Mungu anajitosheleza. Haleluya. Na kumuelezea Mungu kwa watu ni ngumu, labda Mungu ajieleze mwenyewe. Yesu Kristo alijieleza wa kumuelewa. Na Roho Mtakatifu ni Mungu, unahitaji neema kumuelezea kwa watu, maana yeye ni Mungu akitaka kujidhihirisha kwa watu wake. Haleluya. Ndio sababu kitabu cha Warumi akasema kwamba natumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa. Yaani ule furaha, ule upendo wa Mungu umeachiliwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kumpenda Mungu. Huwezi kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu unaweza ukaishi kiutaua kama Kornelio aliishi kiutaua tu. Lakini alipokuja kuombewa Roho Mtakatifu na Petro, mambo yalibadilika. Haleluya. Unaweza kuishi kwenye kanuni za kidini. Unaweza kuishi kwenye taratibu za wanadamu walizojiwekea wao. Lakini kuishi katika ile nguvu ya Mungu na ule upendo wa Mungu mwenyewe ni kitu kingine tofauti. Hivi unafikiri akina Yohana hawa wanaishi katika Mungu, au akina Danieli wanaishi katika Mungu, wanaambiwa mnawekwa kwenye tanuru la moto? Hivi kweli moto unawaka, unaujua moto, lakini unaujua moto, yaani umeshachochewa hapo. Yaani unafanya hivi, unataka kitu cha kuchoma, alafu naona mwili wa damu na nyama, alafu unatembea uende uingie huko. Bila nguvu ya tofauti huwezi. Watu huku unasimama unasema hatutainamia hiyo sanamu. Kama mmeona ni vyema tuwekeni tu kwenye huo moto, kama Bwana hatatulinda na makali ya moto, basi wacha na tukufe. Na mnapelekwa, mnasikia hiyo joto. Na hiyo ni kifo eti. Unajua ni kama unafekwa shingo, lakini wanafuraha kina Danieli, wanafuraha, wanasema tunaenda.
Amen.
Na wanapelekwa, wanasema twendeni tena kwa haraka haraka, alafu wanaingizwa.
Amen. Amina.
Biblia inasema wale waliowaweka waliungua wote,
Amen.
lakini wanafuraha kuingia kule. Hivi kweli unaweza kuwa na furaha kuingia kwenye moto? Lakini ndio sema tumaini halitahayariki. Bwana, kuna nguvu ya tofauti inayokufanya umpende Mungu, ule upendo wa Mungu, yaani uwe tayari kuchinjwa kwa ajili ya huyo Mungu.
Amen.
Bwana saidie sana. Kuna watu wanajaaga shetani. Wanajaa shetani. Ulishawahi kuona mtu amejaa shetani? Yaani anajaa shetani, yule shetani anajaa ndani mwake, maana shetani naye ni roho. Akishajaa ndani mwake anameza bomu alipuka afe. Ulishawahi kusikia watu hao? Yaani amejaa shetani, amesomeshwa mpaka akajaa shetani. Na anaambiwa sasa meza sasa baada ya dakika kadhaa utakuwa vipisi. Na anakuwa tayari kumeza. Lakini ni Mkristo gani anaweza kuwa tayari kama akina Danieli? Yao kama akina Danieli aseme nimemeza Yesu, niko tayari kuungua moto kwa ajili yake.
Amina.
Na yeye anawatetea kule.
Amina.
Ile nguvu ya Mungu iliyokuwa kwenye moto ilifanya Danieli asiungue.
Amen.
Pendo la Mungu tunaliwekewa kupitia Roho Mtakatifu. Huwezi kumpenda mwanadamu mwenzako kama una Roho Mtakatifu. Wanadamu wanakera wandugu. Wanadamu ni wasumbufu. Atakupenda leo, kesho atakuwa tofauti na wewe. Hata kama ni baba yako aliyekuzaa, kuna siku atakupiga mateke. Hata kama ni mtoto uliyemzaa, kuna siku atakutukana. Huyo uliyemzaa, yaani umembeba miezi 9, kuna siku anakutukana wewe. Kama una upendo wa Mungu unaanza kutema laana. Unajua utamlaani. Utaanza kumlaani. Utaanza kusema maneno ya ajabu. Wacha nikwambie wandugu, mimi sijui, Mungu ananipitisha tu vitu vingi na Mungu anisaidie niendelee mbele.
Amen.
Juzi ilikuwa mwezi wa 5. Kuna washirika wetu walikataa PEFA. Wakapelekwa ofisi ya kata kule na mwangalizi aliyesimama na Mungu, na Mungu akamsaidia. Alafu akageuka, usishindane naye, kaa mbali. Huyu ni shetani ameshavaa taji ile alivaa Farao ya nyoka. Farao alivaa taji ya nyoka. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu mkimbie kama ukoma. Kimbia kabisa. Mimi mwanza kakalia gari yangu nikaenda. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ukinenewa unamtazama mtu machoni mara nne, ni yeye au ni nani anaongea huko? Inabidi uachilie pale, hiyo kesi itaongewa na mtu mwingine. Haitaongewa. Roho Mtakatifu yeye ndiye anayekusaidia kumpenda mtu hata kama amekukosea. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu utatukana, utapiga mtu makofi. Wewe kuna saa nyingine unatamani uchape mtu makofi. Kama sio neema ya Mungu, kuna vitu watu wanafanya mpaka unaogopa. Roho Mtakatifu anasema hilo pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kupitia nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kiini, ndiye alimfanya Yesu anapigwa makofi, anatemewa mate, akasema Baba wasamehe hawajui walitendalo.
Amina.
Huwezi ndugu. Petro wakati hajajazwa Roho Mtakatifu alimkana Yesu mara 3. Si ndio? Lakini baada ya kujazwa hakumkana. Anasema niko tayari nisulubisheni kwa ajili ya Bwana wangu.
Amen.
Yuko tayari kwenda gerezani. Yuko tayari kufanyiwa lolote. Kanisa likishakosa Roho Mtakatifu linaitwa vita, ni kanisa la vita. Yaani mtapigana, utakuta watu wanagongana vigungo. Yaani kuna mtu hapa hawezi kutembea njia moja na mwenzake. Lakini Yesu alikaa katikati ya Mafarisayo. Alikaa katikati ya wale waliomsaliti. Yuda anakuja anambusu. Anamwambia unambusu mwana wa Mungu, unamsaliti mwana wa Mungu akumbusu. Wala Yesu hakumwambia chochote, lakini alienda akajinyonga mwenyewe. Yeye mwenyewe, wala hakuna mtu alinyonga Yuda. Alijinyonga peke, aliweka mwenyewe kamba kwa shingo. Hakuna mtu alienda akamwekea kamba. Hakuna mtu alimpeleka, alienda mwenyewe. Kwa sababu ile nguvu ya Mungu inapokuwa ndani ya watakatifu inawafanya wasimame imara.
Amen.
Inawafanya washinde vita,
Amina.
washinde vikwazo vinavyosimama mbele yao. Kwa hiyo ule upendo, huwezi ukampenda Mungu vizuri kama una Roho Mtakatifu, kwa sababu wanadamu watakukwaza. Ndugu, utawaangalia hivi halafu utawafinyia macho, utamwangalia hivi uangalie huko, hutaki kumwangalia. Lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani mwako, utampenda hata kama amekunyang'anya. Yesu anasema mtu akikunyang'anya nani, njoo mpe na nini? Kanzu. Wewe unaweza kutoa kanzu kweli? Mtu akuvue nguo zako alafu amechukua na hizi zingine. Si ni ngumu? Mtu amesogeza mpaka wako, amekuja ameng'oa mpaka, alafu mwambie nikuhesabie ngapi tena? Na viwanja vilivyo vya shida Arusha, vilivyo vya shida Arusha. Mama binti mtu aje aseme ile nyumba yako ni ya kwake, tena aende kwenye kesi mahakamani, alafu umeokoka. Utatafuta mwanasheria, unajua hivi utamtafuta jamani, ni ya kwako, utatafuta na ukoo wote na majirani, na aliyeniuzia ni fulani. Kumbe ni jaribu tu limetengenezwa. Unajua kuna mambo yanatengenezwa ili kukupima, ili kupima kiroho chako, kupima wewe una hatua ngapi za kiroho mbele yako. Je, Yesu akamwambia Petro, baada ya Petro Yesu aliondoka, Petro akashawishi wengine wakarudi kwenye samaki, si ndio? Tena wakavua usiku kucha hawakupata hata mmoja. Yesu akaja akasimama uvueni hivi. Akamwambia, wanangu, mmepata kitoweo? Unajua mpaka huyu anasema tumepata kitoweo. Wakamwambia, Bwana, la la la, hatujapata. Unajua Yesu hapo angalia hawa jamaa, yaani wameacha kazi yao hivi hivi alafu wameenda kwenye biashara ya samaki. Wala Yesu hakujali. Akamwambia, basi wanangu, kwa upendo tu tupeni jarife mkono wa kuume. Petro akamwambia, Bwana wangu, mimi ni mjuzi. Huko unakosema nimetupa mara nyingi, nimefanya hii kazi na ninajua dalili, maana hakuna hata ile maji kutoatoa ile kama kuna kasamaki kako chini. Bahari imetulia kabisa, iko shwari kabisa. Akamwambia, Bwana wangu, huko nimefanya mara nyingi mpaka sasa hakuna kitu. Akamwambia, tupeni mkono wa kuume jarife lenu. Akasema, kwa neno lako nitafanya hivi.
Amen. Amina.
Walipotupa tu hivi, na kuambia walishindwa kuvuta lile jarife.
Amina. Amen. Amina.
Wakaita na maji na wenzao ambao walikuwa wamechoka kama wao, njooni jamani, huku kumejibu.
Amen. Mm.
Huku kuna jamaa amekuja hapa ameleta majibu.
Amina. Amen.
Kuna jamaa amefika, majibu yametokea.
Amen.
Njooni.
Amina.
Hivi unaweza kuitia mwenzako biashara wewe? Hivi tunaitiana biashara kweli? Au utasema hapa hapa wazungukeni huko, msipite pande hii, sehemu ni yangu, kiraka ni yangu. Akaita. Baadaye wanavuta samaki zimejaa. Yesu akamwambia Petro, wanipenda kuliko hawa? Kama Bwana nakupenda. Lakini ni kwa aibu sasa, ulienda huko, mbona umevua hujaona? Wanipenda kuliko hawa? Akamwambia nakupenda. Akamwambia lisha kondoo zangu. Achana na mambo mengine Petro, lisha kondoo.
Zangu.
Yesu akamsema Petro, wanipenda kuliko hawa? Akamwambia Bwana nakupenda. Tunza kondoo zangu. Kuna kulisha na kutunza. Kutunza kitu ni ngumu kuliko kulisha. Bwana asaidie sana. Kutunza ni ngumu. Unaweza nikakupa chakula ukaenda kulala kwako, lakini nikakutunza hapa mpaka tabia yako ujisaidie. Ni unajua kutunza, mtu anaweza akajisaidia hapo hapo akafanya vituko hapo hapo mbele yako lakini unamtunza mpaka yule aliyekuambia mtunze aje akwambie sawa, umefanya vizuri. Afanye vitu vyote vya ajabu ajabu. Ujua analalaje, unamtandikia mashuka mazuri. Saa nyingine unaweza ukatunza mtu. Umeshawahi kutunza mgonjwa eh? Akizidiwa sana anakojoa mpaka hapo kwenye kitanda.
Anajisaidia, alafu wewe ndiye uchukue. Nani ushakuona uchafu wa mtu mzima? Wacha mtoto wa ndugu. Uchafu wa mtu mzima ni mbaya. Oh. Sijui kama umewahi kutunza mgonjwa unajua. Unamfuta. Amejisaidia hapo, unamuosha, unamfuta, umtunze mpaka aliyekuagiza aje. Unamfuta, alafu unamuosha, unampaka mafuta, akae vile alikuwa mwanzo, vile ulivyompewa. Alafu unaendelea naye. Na sio siku moja, hujui inaisha lini. Hujui ni lini hiyo kitu inaisha. Inafika mahali utashindwa kula chakula kwa ajili ya ile harufu, utakula. Unashindwa wewe mwenyewe kula. Unamsafisha, unamtandikia mashuka, alafu unamuosha, alafu unahakikisha amekula tena vizuri, na yeye ajui chakula kinatoka wapi, wewe ndio ukatafute. Unamtunza hivyo mpaka yule aliyekuagiza arudi. Tunza, tunza kondoo zangu. Alipomuuliza mara ya tatu, Petro akalia akamwambia, wajua Bwana wewe. Maana kuna kitu alikuwa anatafuta kwa Petro. Lakini baada ya Petro kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, aliyaweza mambo mazuri. Alitembea vizuri. Roho Mtakatifu ndio chanzo, ndio uhai wa kanisa.
Amina. Amen.
Ni uhai wa Mkristo yoyote. Unaweza ukakataliwa na wazazi, unaweza ukakataliwa na mume wako na watoto wako na mke wako, lakini Roho Mtakatifu kushikana naye hawezi kukukataa. Kuna mahali sijui ni wapi pale Mungu anawaambia Israeli kwamba ni nani aliyewapa mama yenu si talaka au nini? Ni kwenye kitabu cha Isaya, ngoja tu nitakuja baadaye. Ambia iko wapi hati ya talaka ya mama yenu, mbona mliniacha? Mbona mliondoka kwangu? Israeli, nguvu ya Mungu ilipoondoka kwao, walimwacha Mungu. Mungu alikaa mbali na wao. Roho Mtakatifu ndiye chanzo, ndiye anayesaidia. Madhehebu yote, Wakristo, Waislamu wanajua Roho Mtakatifu ni uungu wa Mungu kamili. Si kwamba hawajui, wanafahamu kabisa.
Isaya 50 baba, mstari wa kwanza.
Inasemaje? Hebu sema.
Bwana asema hivi,
Bwana anasema,
iko wapi hati ya talaka ya mama yenu
iko wapi niliyompa mama yenu, mbona ameniacha?
ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Ehe.
Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia?
Hebu sema, soma vizuri.
Wanaoniwia.
Yaani niliwauza kwa mdeni gani anayenidai?
Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu,
Maovu yenu yaliwaondoa kwangu, kwa Mungu tu.
tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu.
Amen. Basi hiyo tulikuwa tunataka akako kaneno. Mungu anauliza, iko wapi hati ya talaka? Anauliza Israeli, maana Israeli ilikuwa ni partner, ilikuwa ni moyo wa Mungu, lakini wakaondoka, wakamwacha Mungu. Anasema iko wapi hata talaka? Kuna mtu gani alikuwa ananidai hata nikawatoa ninyi ili kulipa deni? Kuiwa si kudaiwa, kulipa deni. Iko wapi hiyo hati? Sijawahi kuwauza, ila dhambi zenu ziliwauza. Makosa yenu yaliwafanya muachane na Mungu. Roho Mtakatifu ni uzao wa kanisa. Amen. Na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu atufanyie kazi ambazo sisi hatuzioni kwa macho haya ya nyama. Haleluya. Kuna vitu Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anatufanyia ambavyo hatuwezi kuviona kwa haya macho. Hebu fungua Yohana 3, Yohana 3, Yohana mlango ule wa 3. Yaani kuna vitu Roho Mtakatifu anafanya kwetu, vitu ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Kuanzia mstari wa 5 nadhani mpaka ule wa 8. Yohana 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 8.
Yesu akajibu, amini amini.
Yesu akajibu. Sema vizuri, sio amini amini. Amini. Haina ai.
Amin, amin. Nakuambia.
Nakuambia.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
kwa maji na kwa Roho Kilicho
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Tulia tu hapo kwanza. Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme. Unajua Roho Mtakatifu, ndio sababu nilisema ndiye kiunganishi chetu na Mungu. Hatuwezi kuingia ufalme wa mbinguni kama hatuna Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa na ushirika mzuri na Mungu kama hatuna Roho Mtakatifu. Kuna mahali tutafika, utajua mambo mazuri, utajua tu mambo mengi, nitaendelea kuongea tu. Watu kwa nini wanahangaika? Kumekuwa huku, kumekuwa huku, kumekuwa huku. Unajua watu wote wanaotafuta manabii huko na nini hawatafuti Roho Mtakatifu, wanatafuta uponyaji. Wanatafuta viwili tu. Ni ugonjwa umemshika apone, au anatafuta biashara imeharibika abarikiwe. Sijawahi kusikia wakienda kuomba Roho Mtakatifu. Shetani amewapiga upofu wasitafute kitu cha maana. Maana Roho Mtakatifu ni utajiri, unajua. Yeye mwenyewe tukishakuwa naye tunabarikiwa. Lakini watu wamepigwa upofu. Mwili ukifinywa ndio mtu atahangaika. Amekosa mkate, anasema mchungaji, yaani nikifanya biashara haiendi, nimefukuzwa kazi, mali zangu zimeteketea, hebu niombee, hebu niombee jamani. Wanasema nikuombee Roho Mtakatifu. Utasikia hiyo kwa sababu ya upofu. Sababu ya upofu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia sisi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu, ndugu, parapanda italia hapa, baada ya kwenda mbinguni unaenda mbinguni. Hutaona Mungu. Kwanza hutamuona. Kwa sababu haonekani kwa haya macho ya nyama. Unanielewa vizuri? Labda sio utatoka na ungo. Hata ile wale wanaotoka na ungo wana nguvu inayowarusha. Wewe utaitoa wapi saa hiyo ndugu yangu? Maana hizo zita expire. Ngoja nikwambie. Huwezi, anasema bila kuzaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuingia. Kuingia wapi? Ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni utawala, ni nguvu. Ufalme ni nini jamani, kwa hali ya kawaida tu? Ukipewa usema nimekupa ufalme, umepewa nini? Si mamlaka, umiliki. Yaani bila Roho Mtakatifu huwezi kumiliki mali za Mungu. Huwezi kumiliki baraka za Mungu. Ndio sababu watu wengine wakiombewa, wakibarikiwa wanaacha wokovu. Yaani hawaji tena kanisani. Mchungaji, niko busy. Najua kazi imekuwa nyingi, biashara imepanuka Dubai, China. Yaani amepewa tu mboga tu, amepata wateja 10 wananunua mboga kwa siku moja, eti haji tena kanisani. Yaani Mungu amemuongezea tu wateja. Kwa sababu ile nguvu hana ya kumiliki vile vitu. Huwezi kumiliki baraka za Mungu kama huna Roho wa Mungu. Utaacha Mungu. Yesu akaandika neno moja rahisi akasema, huwezi kutumikia mabwana wawili. Utamdharau huyu na kumtumikia tena akatoa wazi. Huwezi kutumikia Mungu mali na akaweka wazi tu tena. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tukiwa naye kanisa ndugu, hakuna mahali hatutatoboa. Wewe sasa hivi ukipewa Tanzanite ukaenda pale kwenye shimo la madini ukaona umetoa kiroba, kwa nini unafikiri mtu atakuja tena kanisani kama hana nguvu ya Mungu? Utaanza kuvaa ile mikufu mipana ya silifa.
Gari nzuri na perfume kwenye gari
Tena anatembelea mali zake.
Kazi kweli kweli.
Mungu atusaidie sana. Nina ushuhuda wa mchungaji mmoja, sijui ni useme tu na nitaendelea ili ujue vile mali inaweza Ikakuondoa kwa Mungu. Mchungaji mmoja alikuwa wa TAG pale KCMC. KCMC pale barabara kwenda KCMC. Huyu mchungaji alikuwa machachari. Alikuwa amebarikiwa. Mnajua wakati ule Kibororoni ikiuza viatu, wakati tulikuwa tunasoma AFMI, kuna hii nani AFMI tulisoma mambo ya uongozi mpaka tukaenda Morogoro. Huyu mchungaji alikuwa machachari, akafanya kuwa mwenyekiti wa AFMI mkoa wa Kilimanjaro. Na akina Kaduka na Dafa wakafanya huko Arusha. Ndugu alikuwa na gari yake ya kuruza, anaendesha, akikupita hapo utafikiri upepo umepita. Anakimbiza. Mke wake ndiye alikuwa anamiliki, yaani vile viatu vilikuwa vinauza Kibororoni yote ndiye anawauzia wale wauze wa rejareja wale. Ndiye alikuwa amiliki ile biashara. Na Dar es Salaam walikuwa na hizi kosta za kutosha. Watoto wake wanakaa Dar es Salaam ndio wanasimamia biashara kule Dar es Salaam. Ninamfahamu maana nilikaa naye darasani. Yaani yeye anaweza akaja, anakuja saa ile mwalimu anasimama. Ninyi mtasifu, unajua si mkianza vipindi kuna ile kuimba imba na kufungua kwa maombi. Hiyo saa utamuona. Ile saa ndio mwalimu anapanda kukaribisha mwalimu, anajua kutime hiyo saa. Unaona gari yake imeingia, anakasema anaingia anasimama na mavitabu yake, ndio mwalimu anasimama. Na ndio anaingia sasa. Akaendelea. Ikafika mahali walikuwa na ibada hizi katikati ya wiki. Wakaambia washirika, kila mtu aende kwenye biashara katikati ya wiki tuache, tutakutana tu Jumapili. Unajua kuna vitu mnadharau sana hivi vya katikati ya wiki, lakini kuna mahali Mungu anaonekana. Akamwambia, ninyi tukutane tu Jumapili. Na washirika wamama wakamfuata mama mchungaji, mama mchungaji, punguza shughuli za biashara, angalau uwepo kwenye vikundi vya wamama, angalau ili tushirikiane kwenye mambo ya kiroho. Akamwambia siwezi. Nitakula nini? Nitakula nini? Unajua samani Wachaga, Mchaga ila ikishakubali utamsahau hata kama ameokoka. Sisi ni Wachaga pia, babu yangu ni Mchaga jamani. Zaliwa hapo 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 Mula hapo Masama pale. Ndio tumetokea na ndugu zangu wako pale, naitwa Swai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msifikiri na wanena vibaya. Mimi ndio huyo huyo. Hatukuwa na ukoo Meru. Babu yangu alinunua ukoo Meru wa mwaka 77, nimeshakuwa mkubwa hivi. Ndio akanunua huo uze ukoo ya Urio. Bwana saidie sana. Ndugu, wakaacha hizo ibada kabisa. Tukaendelea, tukiwa tunaendelea na AFMEN hatujamaliza. Rafiki yake mchungaji kule Mwanza akafiwa na mke. Alipofiwa na mke wake akapanga siku aende kumpa pole. Akasema kwa sababu tunaenda na mama na siwezi kuendesha gari umbali mrefu. Akaita kijana yake anayesimamia mali zake kule Dar es Salaam aje awaendeshe na kuruza kuwapeleka Mwanza. Mke wake alikuwa anafanya biashara na mama mmoja wa kanisa la Anglikani pale Moshi Majengo. Akamuomba tusindikizane. Na mama mwingine pia wa Anglikani pale wakasindikizana. Wakamchukua na mzee wa kanisa la TAG pale KCMC. Wakaingia kwenye gari, wakaamua waondoke saa 11 kasoro ili kukikucha ikuta wamefika pale. Wakamwambia kijana washa gari. Kijana akawasha gari, wakaanza safari. Unajua kuna hii Kibosho Road. Wamepita Kibosho Road. Unajua Kibosho Road watu tunaenda Moshi. Kuna mahali kuna mlima alafu unateremuka. Wamefika lile eneo, sijui gari ya Semtulele ilitokea wapi, ikagusa gari pembeni. Ilipogusa gari wakasikia prap. Mchungaji akamwambia kijana, simamisha gari ucheki, uangalie gari kama limeumia. Kijana akateremka, akaangalia gari, gari halina shida. Akamwambia baba, gari halina shida, tuendelee na safari. Kijana akaingia, ile anataka kuwasha gari, kwamba teremka kaangalia matairi. Kijana akateremka akaangalia matairi. Anashuka, anainama, anachungulia tairi, zikaja gari mbili mbele hivi, zikagonga ile gari.
Kijana akasogea pembeni. Zikaja gari kutoka zinatokea Arusha, zingine zinatokea huku Moshi, zinagonga ile ile gari. Ile gari iligongwa mpaka ikawa chapati. Kijana amesimama hivi anaangalia hivi pembeni. Wale wazazi ni kwamba ile gari kukatwa na shoka ile chuma waondolewe kule ndani. Baba alikufa pale pale na mama alikufa pale na yule mzee wa kanisa alifia pale pale. Waliopelekwa hospitalini ni wale watu wa Anglikana. Wao walipelekwa hospitalini wakiwa bado wakiwa hai. Lakini mzee wa kanisa alikufa, mama mchungaji na mchungaji iliishi. Kijana amesimama pembeni hivi anaangalia vile gari ya baba na baba wazazi wanaburuswa. Inagongwa inaenda kule inarudishwa huku, inagongwa inarudishwa huku, inagongwa inarudishwa huku. Yeye kijana anaangalia hivi. Baadaye akapigia dada zake akamwambia hatuna wazazi tena. Nini imetokea? Akamwambia hatuna wazazi tena. Na wewe umekuwaje? Mimi niko mzima. Kijana amesimama pembeni. Wacha niseme hivi. Saa nyingine ukiwa huna Roho Mtakatifu huwezi kumiliki baraka za Mungu. Zitakutesa, zitakuua. Zitakuua. Unajua baraka zinaweza zikakuua. Bwana asaidie sana. Ndio sababu anasema hapa, mahali ambapo tunasoma kitabu kile cha ni Yohana kuanzia 5. Huwezi kuingia ufalme wa Mungu. Huwezi kuingia kwenye mamlaka au miliki au tawala wa mambo ya Mungu kama hujazaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Hili neno Roho hapo ameandika kwa herufi kubwa, si ndio? Kama wale wenye Biblia hapo. Ni herufi kubwa, na maana ni Roho Mungu. Yule Mungu. Mstari wa 6 endelea. Kilichozaliwa
Sasa anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
ni mwili, Ehe. Usistaajabu.
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Kadhalika
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Kadhalika hali yake. Unajua hali eh? Sijui tusemeje hali. Mtu alikwambia hali. Yaani ni sijui ni tabia, sijui ni hali ni nini Julius? So, hali ya huyu mtu. Hali ya maisha ya huyu. Kadhalika hali yake mtu aliyezaliwa. Kuna vitu ambavyo mtu aliyezaliwa kwa Roho Mtakatifu vinafanyika na huwezi kuvielewa wewe. Huwezi kuvipambanua. Kadhalika hali, yani maisha, tabia, mwenendo wa mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nasema upepo unavuma na hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika mtu aliyezaliwa kwa Roho Mtakatifu hutajua alikotokea wala anakoelekea. Hutajua anapofanya vitu, wewe utadharau tu. Yesu anawaambia hawa sasa anasema, anawaambia, libomoeni hekalu nami nitalijenga kwa siku 3. Hii hekalu tumejenga miaka na miaka, yeye atajenga siku 3. Unajua walishangaa eh? Maana yeye anaongea ulimwengu wa roho, wao ulimwengu wa mwili. Kumbe yeye anaongea kwamba ni uweni munizike, siku ya tatu nafufuka. Hawajui. Yeye anaongea, yeye wakati wakiangalia hekalu la matofali, yeye anaangalia hekalu la kiroho. Yaani alikuwa anamaanisha huu mwili ni hekalu tu, yuko Mungu anaishi huku ndani. Anaweza akamrejesha tena. Amen. Kwa hiyo yeye alikuwa anaongea kuhusu kile kitabu ni Wakorintho, anasema ninyi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu. Si ndio? Yeye anaongea habari ya huu mwili kama hekalu, haongea habari ya hili jengo. Kwani walikuwa wanashughulika na jengo, walikuwa wanashughulika na kuupiga mwili wa Yesu. Walikuwa wanaupiga makofi na marungu. Kwamba endeleeni kubomoa tu. Endeleeni tu ninyi kubomoa hili hekalu, lakini siku ya tatu linajengwa. Endeleeni tu kubomoa na hayo marungu yenu.
Pigeni mishale na viboko vyenu uendelee kulibomoa, lakini siku ya tatu linasimama tena. Alafu mtashangaa lilisimama. Na kweli lilisimama likatembea. Haleluya. Kwa hiyo yani anasema katika Roho Mtakatifu kuna mambo ambayo anayafanya ndani ya mtu kwenye ulimwengu wa roho ambao hatuwezi kuyaona kwa macho haya nyama. So upepo unavuma, hujui utokako wala unakoelekea. Kadhalika mtu aliye katika roho. Bwana asifiwe sana. Mtu wa roho huwezi kumjua. Hebu fungua Wakorinto. Wakorinto sio wa kwanza mlango wa pili.
Wa Kwanza 2:14.
Yeah. Yule anasema mtu wa roho. Yeah. Hebu anza hapo, sijui kama ni hapo. Ni 2:14.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili.
Hapo hapo. Mwanadamu wa tabia ya asili ni Wakorinto, usema mistari ile watu wanaoandika waandike.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
14 shuka chini. Sema.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
Mwanadamu wa asili, huyu wa asili, huyu wa udongo.
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi,
Huyu anaona upuuzi tu.
wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Wala hawezi kujua. Aha. Amen.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Mtu wa rohoni yeye anajua, wala hakuna mtu anayejua kitu anafanya.
Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe?
Basi inatosha. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna vitu watu hawezi kujua. Juzi nikiwa pale Runzewe, mimi nilikuwa nakaa ndani ya nyumba sitoki pale, nilikuwa nalala hotelini. Kwa hiyo mimi nawaambia msiniite wala msinipe chai. Mpaka saa 8 natoka ndo naenda nakula, naingia saa 9 kwenye huduma. Kwa hiyo nilikuwa na muda mrefu wa kuongea na Mungu. Nilikuwa na muda mzuri wa kushare na Mungu. Kwa hizo siku zote nilikaa hapo. Ile saa tunaenda kusimama na nikimaliza siendi nyumbani kwa mtu, naenda hotelini kwangu. Naenda kutulia na piga magoti, naomba Mungu nakushukuru. Wanakuja kunichukua saa 4 kwenda kula chakula. Nikishakula narudi pale pale. Nakaa muda wote. Mungu akaniambia jambo moja. Unajua Mungu akaniambia nguvu inayotesa hilo kanisa hapo, kuna shimo liko upande huu huku. Shimo kama iko kama ni kuna chemchemu ya maji. Hapo ndio wachawi chanzo chao wanashuka kuzimu na wanapanda, wananyosha mishale yao kwa hii kanisa. Ndio sababu hii kanisa ikienda mbele inarudi chini. Kwa hiyo lazima mufunge hilo shimo. Mimi nilipofika tu Jumamosi nikasimama, nikamwambia wandugu, mimi sijui mazingira ya hapa sana, lakini Mungu ameniambia kwenye maombi kwamba kuna shimo liko hapo la chemchemu, hapo ndio wachawi wanashuka na kupanda. Wakasema yeye kuna chemchemi iko hapo. Nikamwambia sasa simameni kanisa, elekezeni mikono huku, leo tunalifunga kwa jina la Yesu. Unajua mambo ya rohoni mnaongea tu, lakini ulimwengu wa roho unafanya kazi. Tukanyosha mikono kule, tukavunja hiyo roho, tukafunga. Ndio mzee wa kanisa akakimbia, akasema yeye ataenda kwa waganga. Wacha nikwambie, mambo ya kiroho, mtu wa rohoni huwezi kumtambua mambo. Yaani anaongea tu yeye mambo, anasema kitu gani huyo anaongea na yeye? Kitu gani? Unaonyeshwa vitu alafu kuelezea watu, wanaona umejivuna, wanaona umejifanya kiroho, wanaona sijui ukweje. Hivi unajua kitu nimegundua, watoto wachanga wanaonaga wachawi. Mtoto anaweza ukafika sehemu analia kweli au analia hasa, kumbe kuna vitu anaona wewe huoni. Ni kama yule punda wa Balaamu tu. Punda anaona malaika na upanga, Balaamu haoni. Punda amekuwa rohoni kuliko Balaamu. Siku ile punda alikuwa rohoni. Yaani anamkwepe upanga unakuja anakwepa huko anagonga ukuta. Balaamu anamtandika, umekwepa, umenigongesha mguu kwenye ukuta. Kumbe anamkopesha upanga wa malaika. Na Balaamu haoni. Punda alikuwa rohoni, Balaamu alikuwa mwilini. Siku ile punda alikuwa wa kiroho. Macho yake yalifunguliwa yakaona upanga wa malaika. Lakini Balaamu hakuona upanga wa malaika.
Na Mungu anaweza akafungua mtoto akaona vitu fulani wewe huoni. Wewe mama yako umembeba lakini huoni. Kanalia tu wewe jamani jamani. Ukikaondoa ile eneo kananyamaza. Maana umemuondoa eneo la hatari. Mambo ya rohoni, mwanadamu wa asili, mwanadamu wa tabia ya kibinadamu hawezi kujua mambo ya roho, maana yanatambulikana kwa njia ya roho. Na kanisa linatakiwa liombe Mungu sana likae kwenye Roho Mtakatifu. Kuna vitu vinaweza vikalitesa kanisa sana bila kujua na likaumiza kanisa kama halina macho ya roho haliwezi kuona. Juzi nilimwacha David kule akiendelea pale na semina. Hiyo juzi wananipigia ile Jumapili jioni. Wananiambia, tumekamata wachawi. Kumbe kuna watu wanaingia kanisani na wengine wanakaa nje. Hao watu wanakaa nje huko. Kumbe ana wakala wake hapa ndani, yeye yuko kule nje ana vitu anafanya, ni mganga. Na alafu ana mwenzake yuko ndani. Ndiye anamremote kule ndani, ibada isiwe na nguvu, ibada isiendelee, kanisa lisikue. Unajua kuna mtu kila siku anapendaka kukaa nje. Hao watu mashemasi mwakamata hao watu. Hata kama ni Mkristo unamjua tu mwili, lakini hujui moyo. Kuna mtu hapendagi hata siku moja kuingia ndani ya ibada. Anapenda atakaa ile fomu ya pale nje. Kila siku ile, na yeye sio shemasi, wala si shemasi, wala si kiongozi. Mama shemasi anamwangalia tu. Kumbe huyo mama amekamatwa. Nikamwambia si niliwaambia. Na niliwaambia pale, nikawaambia jamani, nimeona hii kanisa inaenda kuwa kubwa, mtaibomoa. Watu watatoka Geita kuja kuokoka hapa na wengine Kahama. Jumapili waliniambia watu walikuja kutoka Geita. Sasa sisi tumetoka Geita.
Amina.
Acha nikwambie. Hapo sasa maombi waliomba yakawa na moto. Sikanazunguka kule nje tu kama vile mtu amekuja kanisani lakini mara aende chooni. Sijui chooni sasa. Sasa karibu kama masijui ilikuwaje ile nguvu ikamkamata kule nje. Sasa akaanza kueleza sasa mwenzangu yuko ndani. Yuko huku ndani ya ibada. Ikabidi kuchomoa chomoa sasa. Wachomolewe. Yaani shetani hawezi kuwa mwenyewe. Wanakuwaga wawili. Wanasaidia. Ili mmoja aje akukamatia hapa na mwingine alinde kule. Hivi mnajuaga mwizi eh? Mwizi akiingia huku kuna anayelinda nje. Si mnajua hiyo eh? Mmoja anaingia huku anavunja mlango anaingia na mwingine analinda wapi? Sasa kama una Roho Mtakatifu, mwingine yuko nje, mwingine yuko ndani. Anahakikisha anafinyilia. Kanisa kama halina moto wa Roho Mtakatifu kuwakamata watu kama hawa, yaani mtapigwa. Na kuna kajamaa tu kako kule nje kana mrimoti mwenzake huku. Kanamchochea nguvu, nguvu, nguvu. Yeye anajifanya amekuja, mara yuko bombani kule, anachota maji, ananawa miguu, anateremka kule uwanjani chini, anaenda kule jikoni anarudi. Hawa watu wa kwenda majikoni na hawajapangwa kupika, kamata. Hawajapangiwa kupika siku wanaenda jikoni, wakamateni hata kama ni wa kila siku kanisani. Ninawaambia. Saa nyingine huwezi kujua aliibiwa lini, alitekwa lini. Maana anaweza akatekwa. Na kanisa kama halina macho ya Roho Mtakatifu, kwa nini unaendaje jikoni hujapangwa kupika ndugu, unaenda kukaa tu pale, unaenda kukaa tu na Mama Neema pale. Mama Neema, Mama Neema. Hiyo chakula ni yako. Marufuku. Wacha kaa hapa uletewe, utaletewa. Hiyo ikiiva italetwa. Ikiiva italetwa utakula. Sijasema Mungu wachawi jamani. Naongea vile. Akasema, akawaombea wa Efeso, naomba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ili mjue tumaini.
La mwito mkuu ambalo Bwana ametuita nalo. Kama hatuna ile nguvu ya Roho Mtakatifu, maana sasa hivi hakuna mshirika anatafuta kujazwa Roho Mtakatifu. Hamna. Takuja kanisani, napiga miayo yangu nitaondoka. Takoja saa ya ibada namaliza saa ngapi, taenda nyumbani. Kesho yake anakuja. Akosi. Lakini hata chembe ya Roho Mtakatifu hana. Hatafuti wala hangaiki. Oh, biashara ikiharibika anasema jamani niombeeni biashara yangu. Oh, watoto wangu. Oh, sijui mwili wangu nauma, sijui hiki na hiki kimeharibika. Utasikia akiambia niombee Roho Mtakatifu. Sijawahi kuona mtu akisema nahitaji yani nifunge na kuomba nijazwe Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio uzazi wa kanisa. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuona. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya yale mambo ambayo hatuwezi kuyaona kwa nyama, kwa mwili wa nyama. Kwa sababu shetani yuko kwenye ulimwengu wa roho. Atakufinya kwenye mwili lakini utamuona na macho haya. Ulishaona kuona pepo na macho wewe? Lakini unasikia inanyonga mtu mpaka anatoa macho lakini huioni. Na huyo mtu analia kweli, anapiga kelele lakini huoni kinachomnyonga. Unajua unaweza ukapigwa kofi na pepo na huioni. Unasikia tu kofi pa! Usiku umelala ukasikia umetandikwa. Na hujui kilichokutandika. Maana viko kwenye moyo na wewe uko ulimwengu wa mwili. Unaenda ona kwanza ona kuchukua panga. Wewe unaweza kukata shetani na panga. Unaweza kumkata pepo na panga. Weka silaha zote hapo, mikuki, bunduki, hapigwi na risasi. We. Nyerere alikuwa na mabodyguard na kina nani wamelindwa viongozi, lakini wamekufa. Na mabodyguard wamebaki hapo hapo na bunduki zao zikarushwa store. Ikulu inalindwaga lakini watu wananyongwa. Bwana saidie sana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unahitaji mtu aliye rohoni. Na ile roho ulionayo au roho wa Mungu ambaye anaweza akashinda hizi roho za shetani. Kuna watu wengine wanaumwa wala si magonjwa. Ni shetani tu anashambulia miili yao. Yaani hakuna, huna ugonjwa, utamaliza hela. Lakini kumbe ni ulimwengu wa roho unakupiga. Na ukiingia rohoni vinaondoka. Haleluya. Kuna watu wengine wameshindwa kufanya kazi, biashara haziendi. Kumbe ni ulimwengu wa roho. Umekopa pesa mpaka umeona aibu. Maana kila ukichukua mkopo kufanya biashara unaisha. Hujawahi kuwa na faida wewe. Unakopa kwenda, una mianya kweli ya kuweza kukopa. Una nafasi nzuri za kupewa hela. Utapewa hela lakini hakuna kitu. Baada ya muda imeisha. Unapokea mishahara, pesa unapokea ndugu. Kama ni mshahara au ni nini, unalipa aidha kodi za nyumba au sijui una vitega uchumi vyako. Lakini hakuna kitu unafanya. Kwa sababu adui yuko pale katikati, bila kumng'oa huwezi. Na utamuona kwa haya macho mpaka uingie rohoni. Mpaka uingie rohoni. Bwana saidie sana. Mpaka uwe rohoni. Mtu mmoja alikamatwa, alikuwa amechukuliwa msukule. Unajua sijui wachawi nao sijui wanafanyaje. Mtu anakufa mnazika mgomba, alafu huyo mnamwacha huko duniani. Wanasemaga anamfanya kama ni mtu kabisa, anazika, kumbe mnazika gogo. Sasa mmoja sijui maombi alifanyikaje, wakaenda wakakamata. Akasema mimi wakati mkiingia pale mnafanya masimu, nilikuwa pale pembeni ya nyumba tunawaangalia hivi. Sio mimi sijazikwa, mimi sijazikwa. Wakati mkizika pale mnazika, mimi nilikuwa naona sasa mnazika mgomba, lakini mnaona kama ni mimi. Mimi niko hapo pembeni ya nyumba naangalia tu, nasema jamani, wangejua niko hapa. Lakini huwezi kuona maana uko kwenye ulimwengu wa mwili, lakini ukiwa ulimwengu wa roho utaona. Haleluya. Tunahitaji kuwa rohoni, kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu ya Mungu ambayo tumepewa na Bwana. Ili Paulo, unakumbuka yule kijakazi alikuwa anasema Paulo huyu ni mtumishi wa Mungu, mfuateni, mheshimuni, mtumishi wa Mungu. Alafu anaenda akitangaza. So watu waliona kama na yeye ni mmoja wao wa wafuasi wa Paulo. Lakini Paulo alipoangalia kwenye ulimwengu wa roho akajua huyu ni shetani.
Japo anatangaza watu wamsikilize Paulo, lakini alijua huyu sio Mungu, ni shetani huyu. Akamkemea, ewe shetani, toka huyu. Kakaanguka chini, pepo ikatoka. Na walikuwa wanasema amewapa watu wengi faida, ndiye alikuwa anasaidia matajiri wapate utajiri pale. Wakamwambia Paulo, umeondoa tumaini letu. Naona Paulo alijuaje? Sio sababu aliingia, alikuwa ulimwengu wa roho vizuri. Wewe sasa, hey, twende kanisani kwetu, twende kanisani kwetu, unamleta na kanisani kwenu. Anapewa na ushirika wa meza ya Bwana, anakula tu. Kumbe ni roho. Lakini kwa sababu hatuna ule, hatuko ulimwengu wa roho, tuone vitu vizuri. Paulo alikemea na ilifanya Paulo aburutwe mji mzima, kwa sababu walisema huyu ndiye anatupaka utajiri. Leo Paulo amefua ule utajiri. Na Paulo alipokemea, ile roho ya kutoa utajiri ilikwisha. Akakuweza tena kufanya chochote. Kale kakijakazi. Kumbe alikuwa kakijakazi yule alichukuliwa wapi? Akakuweza kufanya chochote tena. Paulo akavua ile roho ilikuwa ndani mwake, akaivua fyu kama amevuliwa koti. Kakabaki kenyewe. Kamtafute Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo vinakaa kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Wewe unapambana tu, unapambana tu. Nenda ulimwengu wa roho ndugu. Kamata kwenye ulimwengu wa roho. Shetani aliyeshikilia biashara yako aachie, aliyeshikilia uzima wako, aliyeshikilia mwili wako hauponi, aliyeshikilia wewe kila siku unakasirikaka tu. Yaani ukiguswa kidogo tu unavimba. Kama mpira umejazwa. Kila siku. Kwenda hivi. Utaki kuongea na mtu tena unawapita. Bwana asifiwe. Shavimba tayari mtoto. Jiulize hiyo roho ya kuvimba inatoka wapi? Na umeokoka, umebatizwa. Hiyo hasira inakutoka wapi na umebatizwa? Kuna saa nyingine unatakiwa ujishughulikie mwenyewe. Inatakiwa ujishughulikie mwenyewe mazingira yako. Uulize, kwa nini haya yananipata? Nani akauliza, alikuwa nani yule? Yule aliambiwa nenda kwa uwezo ulionao.
Gideon.
Gideon. Akaambia wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Nenda pia. Akasema kama mimi ni shujaa, haya mambo yamenipata yametoka wapi? Yanapataka shujaa haya mambo? Anapataka mtu aliye na Mungu. Mtu aliye na Mungu anajificha kwenye shimo. Mtu aliye na Mungu anakimbia mpaka hana nafasi. Akasema, akamuuliza kama mimi ni shujaa, yako wapi matendo makuu alituelezaka babu zetu? Na kwa nini haya yamenipata kama mimi ni shujaa? Maana alikuwa huu shujaa alikuwa anajua sio wa bunduki, kwamba huyu ni shujaa wa Mungu. Si ndio eh? Kama mimi ni shujaa, haya mambo yako wapi? Na kama wewe ni mtu wa Mungu ambao umeokoka, hiyo hasira ilitoka wapi hiyo kuvimba vimba? Unabadilika sura kama kinyonga. Leo uko kijani, kesho mweusi, kesho huyu blue. Jiulize, hivi mimi nimeokoka kweli? Kama nimeokoka haya mambo yametoka wapi? Kwa nini mimi nachukia Joyce hapa? Hivi kama nimeokoka kweli, mimi ni uokovu kweli nichukie huyu? Kwa nini mimi nakuwa hivi? Kwa nini mimi nikiguswa tu kidogo navimba? Sina ugonjwa. Huu ugonjwa utanitoka lini? Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akuondolee. Nenda mbele za Mungu akuondolee. Hivyo vitu vitakutesa mpaka utazikwa navyo. Mwisho jana. Bwana asaidie sana. Tunaenda yes, imefika saa ngapi wa ndugu? Mbona mniambii sasa? Si unaona tayari? Sitaki niwapotezee muda maana utaniacha. Na mimi nataka niende nawe pole pole. Mpaka ufike mahali ulainike uwe tikitiki, umtafute Roho Mtakatifu peke yako. Hutamtafuta Noeli, hutamtafuta akina Sumbe kule, utatafuta Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Unajua utakiwi kutafuta. Yesu aliwaambia, mkisikia hivi kule kule msiende. Kaeni hapa mnitafute mimi. Kwani wanasikia wanadamu? Wanadamu wamefinywa hapa na yeye hataki kuomba. Na hana nguvu hiyo ya maombi. Anakimbia. Utauza mali zako zote. Kwa nini? Kanisa lirudi kwenye uzazi. Turudi Uzao tuliozaliwa. Yesu amesema hata tuache yatima. Kwa nini tunakuwa kama mayatima? Watu wasio na baba wa kutusaidia. Wakati nikiongea kama mtu mwenye kuhitaji bahasha unanyosha mkono uletewe, maana mimi namaliza, sitaki kupoteza muda wenu. Kwa hiyo turudi kwenye uzazi. Sibaki huu yatima. Hakuna uyatima mbaya kama kukosa baba wa mbinguni. Unaweza ukakosa wazazi, baba na mama, ukawa yatima wa kawaida, lakini ukiwa na Yesu, yeye anayesema mimi ni baba wa yatima na mume wa wajane, nakwambia hakuna kitu utakosa. Utasahau hata kama ulifiwa na mzazi, maana Yesu atakupa mahitaji yako yote, atasimama na wewe kila kitu, mambo yatakuwa shwari. Bwana asaidie sana. Lakini ukimkosa Yesu ukawa yatima wa Yesu, kila ubaya utapandwa kwako. Kila mtindo wa magonjwa unaobuniwa kuzimu na shetani utakuja kufanyiwa majaribio kwako. Unajua shetani anabuniji magonjwa anakuja kuyajaribisha Kama vile mitindo. Yaani utakuta umerudi pia. Wewe ndio uwanja wa kufanyia majaribio ya mitindo. Mitindo ya magonjwa. Leo tumebuni ugonjwa huu. Tumebuni jambo hili. Watu wawe na macho yanaangalia huku. Sijui wawe na magonjwa ya kutembea kama hawana mguu mmoja unakuwa mfupi. Umekuja kufanyiwa majaribio kwako. Hiyo fukuza. Fukuza. Simama kama mwana wa Mungu. Simama kama mtu ambaye ana baba. Mwambie ninaye baba yangu wa mbinguni. Ninaye baba yangu wa mbinguni, mimi sio yatima. Mimi niko na baba wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu, ukiwa na huyu baba, utapigana vita na utashinda maadui zote. Tutaendelea kufika mahali tukaona hata kwenye Agano la Kale yule Samsoni, Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa anakuja juu yake, anaua watu 1000 kwa taya ya punda. Hivi taya ya punda inaweza kuua hata watu 10 kweli? Sikatapasuka tu katavunjika. Unajua punda, kale kataya kapunda. Hivi kanaweza kupiga watu 10 kasivunjike. Lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, sio taya, huyo ni Mungu anatandika watu. Anapiga maadui wanaokushambulia. Samsoni akatandika na taya. Lakini ile nguvu ya Mungu ilipoondoka, walimtoboa macho. Walimpeleka kusaga ngano. Unaenda kusagia maadui ngano, alafu una macho, umetobolewa macho, vimetolewa vyote. Sasa uoni tena. Macho ya roho yanatobolewaga usiposimama vizuri, usipotembea kama mwana. Bwana tusaidie. Simama tushukuru Mungu. Baba, umejaa wema na rehema, na liinua jina lako Mwokozi. Ni nani awezaye kuzungumza habari za Mungu? Maana Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Ni nani anayeweza kuzungumza utendaji wa Mungu? Maana yeye ndiye Mungu anayejitosheleza, anayeweza kuongea na wanadamu vile apendavyo na vile anavyojua mwenyewe. Nimesimama tu Mungu kama mcholi wako ulioyaweka haya moyoni mwangu, ukakaa ndani yangu nikasema, ukatumia kinywa changu kama ulivyotumia kinywa cha punda wakati wa Balaamu, na ukayatumia macho ya punda, punda akaona na Balaamu akaona. Tunaomba neema yako na uwepo wako, tunaomba mamlaka yako, tunaomba usimame nasi utuongoze. Naomba maneno haya niliyoyanena ni ya kwako, wala sio yangu, nami nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu yako. Neema yako ni kubwa na upendo wako ni wa pekee na ni wa ajabu. Tuongoze Bwana, tusaidie Bwana. Naomba neema yako itufunike, zidi kutufundisha hata tukiwa nyumbani, vitandani mwetu, kwenye kazi, tukiwa tunatembea njiani. Tuma Roho Mtakatifu atufundishe, maana yeye ni mwalimu na ni kiongozi mwema. Simama pamoja nasi, utuwezeshe na kutusaidia, tukauone wema wako na mkono wako wenye nguvu na wenye mamlaka, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi.